Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga tarehe 16 hii. Nazungumzia bado muda mfupi kupigwa kwa mtanange huo. Ni Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Matambo yamekuwa mengi sana. Leo ninaye mchambuzi hapa Lauzinho. Lauzinho, mambo vipi bwana?
E bana, safi vipi?
Poa kama kawaida.
Shwari tu, alhamdulillah, nashukuru.
Joto ya dabi ya Dar es Salaam sasa hivi ndio stori kubwa ambayo inazungumzwa kwa sasa hivi kuelekea mchezo huo. Kama unavyoiona dabi hiyo tarehe 16 unaionaje?
Ni kweli joto ni kubwa sana na dabi ya moto, kwa sababu ukiangalia upinzani ni mkubwa na kiasi kikubwa muda mrefu Simba ilishindwa kupata matokeo dhidi ya Yanga takriban miaka 2. Kwa hiyo sasa dabi nahisi kwa siku ya kesho itakuwa ni ya moto sana, kwa sababu ukiangalia Simba wanataka kuondosha ule uteja wake wa kuchapwa na kudraw mbele ya Young Africa, na yeye Young Africa anataka kuendeleza ubabe wake wa kumpiga Simba. Kwa hiyo mechi kesho itakuwa ni ngumu sana.
Mechi kesho itakuwa ni ngumu sana. Kwa ukiangalia timu hizi mbili vikosi vyao vilivyo, Yanga na Simba, kwa mechi za karibuni unaweza ukasema ya kwamba wana hali yote ya ushindi, wametoka kwenye ushindi wote, kwa hiyo wote wana hali. Ukiangalia kwa jicho la kimichezo Lauzinho, karata yako unaiweka wapi?
Yeah, of course Yanga na Simba wote wako na motivation, wako na morali. Ukiangalia last days hapa Yanga ilitoka kushinda goli 5 na ukiangalia pia Simba ilitoka kushinda goli 5 ikashinda na goli 2 katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo timu zote zimejipanga na ukiangalia kimsimu huu Yanga wako vizuri sana. Ukiangalia wako vizuri sana na pia Simba wako vizuri. Sasa huwa zile mechi zinakuwa zina maajabu yake, kwa sababu unakuta timu iko vizuri sana, end of the day ukakuta yeye ndo kaja kapigwa, au timu iko vibaya, end of the day ukakuta inakuja kushinda. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kwamba kuna asilimia 60 kwa 40 kwa mechi hiyo. Ukiangalia kwa upande wa Yanga naipa nafasi kubwa Yanga kutokana na yeye ndio mbabe wa takriban hii miaka 2, yani mbabe wa kuongoza kumpiga kichapo Simba, ila pia naiweka pia kwa namna moja au nyingine matokeo yanaweza kubadilika pia Simba naye akajipanga, kwa sababu kwa squad yao kidogo sasa hivi imebadilika na kuna ile hali ya ubadilikaji wa uchezaji. Kwa hiyo pia Simba naipa pia asilimia 40, lakini kila kadri ninavyoenda kwa kuangalia naweza nikaweka pia 50 kwa 50 kwamba ikatoka draw au mmoja hapo atakayetanguliwa kupigwa hapo ikawa na mashaka kurudisha, kwa sababu wote wamejipanga na wote wana morali na wote pia, na pia sitegemei pia kwamba kutakuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu naangalia mbele kuna mechi za klabu bingwa na kila timu nayo inataka ina shauku kufika mbali, na ukiangalia mechi hizi ni mechi kubwa sana za kupata watu injury, ni mechi kubwa sana za kutoa watu kupata kadi. Kwa hiyo ni mechi ambazo zinaweza zikaleta ushindani mkubwa. End of the day next week wana mechi za klabu bingwa. Ukiangalia Simba anacheza na Wydad na ukiangalia Yanga anacheza na River United. Pia sitegemei kwamba tutaona vile vikosi ambavyo tutakavyovitarajia kwamba vile vikosi first 11 ikawa ni wachezaji wale wale wa msimu uliopita uliochezwa katika dabi au mechi mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo nategemea pia kwamba kutakuwa na mabadiliko, rotation ya wachezaji, na ukiangalia hata hivyo kuna wachezaji wengi hawakuwa wanacheza katika hizi mechi ngapi. Ukiangalia kwa upande wa Yanga kina Lomalisa alikuwa wapo. Ukiangalia sometime pia wakina Kibwana wanawekwa nje, wakina Moloko wanaanzia kutoka sabu, wakina Mayele. Hapo unaonekana kwamba wameweka sana nguvu yao kwa nini? Kwenye mechi za kimataifa. Hii mambo ya dabi ya Simba na Yanga naona kidogo nguvu wamepunguza. Kwa hiyo pia tusishangae kuona kikosi kimebadilika na tukatarajia kwamba Simba kuna baadhi ya wachezaji wako nje, na ukitarajia labda Yanga pia kuna wachezaji wengine wako nje. Kwa hiyo hicho kitu tusishangae mashabiki wakiona kitu kama hicho kikitokea katika mechi ya kesho.
Kuelekea kwenye mchezo huu, confidence kwa upande wa Yanga hata kwa mashabiki wao imekuwa ni kubwa kuliko kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa maana hiyo, hii inamaanisha ya kwamba Yanga wanajiamini zaidi kuelekea mchezo huo wakiangalia kikosi chao.
Ni kweli confidence kwa Yanga iko kubwa kwa sababu Ni mtu ambaye anaongoza kwa kumpiga mechi nyingi, na ukiangalia pia ni mtu ambaye katika hii miaka miwili ameongoza sana kumfunga Simba. Kwa hiyo lazima awe na confidence, na pia na shauri pia sio na confidence sana, kwa sababu Simba yeye naye hatotaka uteja ule wa kutokufungwa kila siku, kwa sababu hizi ni dabi na dabi hazitabiriki. Leo usishangae kesho pia kushangaa Simba anashinda, na ushangae kesho mechi ikawa ni draw. Kwa hiyo wao wanajiweka confidence kutokana na wana uhakika kwamba sisi hata tuwe wabovu vipi tutamfunga Simba. Na Simba naye anajiwekea naye uhakika, sisi hatutaki uteja tena wa kutokufungwa na kuendeleza kupata draw. Kwa hiyo sisi tunataka kuaminisha mashabiki wetu, kuaminisha uongozi wetu kwamba sisi tuko vizuri, tunaweza kumfunga Yanga. Kwa hiyo sasa hapo kinamna moja au nyingine mechi itakuwa nzuri sana, na kinamna moja au nyingine Yanga wanavyojipa confidence nao pia wanaiweka mechi kuwa kwenye hali ngumu.
Msemaji wa Dar es Salaam Young African Ali Kamwe anakuambia ya kwamba tarehe 16 ni siku ya kwenda kumkanda kolo. Hivi kwenye Kiswahili fasaha unapokuwa mtu anakuambia nitakukanda anamaanisha nini?
Akukanda kweli kule kwetu pwani tunasema kukanda ni yani kumpiga mtu yani kweli kweli yani. Yani kama
Kwa hiyo mtu anakuambia naenda kumkanda kolo.
yani ukisema kukanda ni kwamba umempiga mtu kweli kweli yani kama ngumi yani si chini ya 20 yani. Ndio umemkanda mtu yani kweli yani kwamba ukimpiga kipigo arudi tena. Ndio maana kumkanda kikwetu kipwani. Kwa hiyo tafsiri hii aliyoitumia Ali Kamwe ni kwamba anamaanisha kwamba mechi ya kesho anaenda kumpiga Simba si chini ya goli 3 au 4. Maana kwamba anampiga kipigo kizito cha goli 5. Ndio maana yake ya kukanda kwa maelezo yake ya namna hiyo.
Ahmed Ally anakuambia kwamba kwenda kumfunga Yanga anaenda kuandika historia. Ni neno ambalo kidogo limeleta maswali mengi kwa siku hizi za karibuni. Sasa kwa mashabiki wa Yanga wameona kama Simba wanatamani sana kuwafunga kutengeneza historia hiyo. Eti kuna historia yote Simba kumfunga Yanga kwa kipindi hichi ambao wataitengeneza?
Kama nilivyosema previous kwamba ni kweli itaandika historia kwa sababu mechi ya mwisho kupata matokeo kwake ilikuwa ni Kigoma. Ni mechi ambayo alishinda goli 1-0 ya ni finali ile, I think ni FA ambayo ilipata redi Mukoko Tonombe. Na ukiangalia ni takriban miaka miwili sasa. Yeye akikutana anapigwa na draw, anapigwa na draw. Kwa hiyo lazima aseme kwamba tunaweka historia kwa sababu ni muda mwingi hajamfunga Yanga. Japokuwa anapata ubingwa, unakuta amepata ubingwa lakini ana draw na Yanga anafungwa. Kwa hiyo sasa lazima yeye aseme tunaweka historia kutokana na tangu yeye aingie pale. Yeye ni mtu wa kuchezea vichapo tuna nani na Yanga. Kwa hiyo kwa neno lake silishangai sana kutokana na miaka katika mpira miaka miwili ikiwa hujamfunga mpinzani wako, ni kipindi, ni muda mrefu sana. Maana ninamaanisha ni misimu miwili hiyo. Ndio maana anasema kwamba anaweka historia akija akishinda mechi ya kesho.
Ni kweli Simba wanaingia kinyonge kwenye mchezo huo?
Simba haingii kinyonge, ila wanaingia kwa tahadhari kutokana na walishatangulia mechi kadhaa na Yanga wakafanya comeback na wakashinda, na pia licha hivyo walishawahi kutanguliwa wakashindwa kurudisha goli moja. I think mara mbili walitanguliwa ndani ya dakika 11 alifunga Zawadi Mauya, wakatanguliwa tena Ngawe Isani ndani ya dakika 11 hiyo hiyo na sekunde zake na Fiston Kalala Mayele, wakashindwa kurudisha hilo goli, na pia wakaja wakatangulia Pape Ousmane Sakho goli moja ndani ya dakika 11 au 12 au 15 ile kama sikosei, akaja akarudisha Fiston Kalala Mayele na akaongeza goli nyingine. Kwa lazima wao wataingia na tahadhari. Na pia the same hivyo hivyo nusu finali walifungwa na Faisal Feitoto, Faisal Salum kule Mwanza katika nusu finali na wakashindwa kurudisha ile goli. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine unaangalia hapo lazima wao waingie kwa tahadhari kubwa ili watakapopata goli moja walilinde na waongeze goli nyingine, au watakapotanguliwa waweze kurudisha na kuongeza goli nyingine.
Wengi wanakuambia.